Yeah, habari gani? Ndio. Katika maisha ya mwanadamu watu wanaweza wakajitengenezea msongo wa mawazo pasipo kujua wenyewe, pasipo kujua wewe. Kwa sababu gani? Yaani unataka ufanye kitu fulani, yaani unatamani sana malengo yako yatimie kwa kiasi fulani, na unatamani ufike hatua fulani, lakini sasa hiyo hatua unajua kabisa anaweza kukusaidia kufikia hiyo hatua, lazima awepo mtu mwingine wa kukufanya wewe ukafikia hiyo hatua au lengo lako, lakini unajikuta kwamba watu ambao unawatafuta ni wale watu wanaokufahamu sana na hawakusaidii, wanaishia kukuahidi kukuahidi, au wengine kukukwepa, kukukimbia, hadi wengine kukusema kwamba anahitaji msaada, lakini namuona kama vile hawezi akafika popote, au ni watu wanaokufahamu. Lakini mtu asiyekufahamu ukajikuta umefanya network au umefanya kufahamiana na watu na ukafanya connection nyingi na watu wasiokufahamu, unajikuta unafika sehemu fulani, yani ndio wanaokusaidia. Kwa hiyo sasa iko hivi, mtu ambaye asiyekufahamu ndio anaweza kukusaidia wewe kufika sehemu, kufika mbali zaidi, na mnaweza mkafika mbali kwa sababu lazima atatengeneza kukuamini, lazima atatengeneza kukuamini, lazima atatengeneza kukujali, kwa sababu atachokuwa anakiona kwako ni lile lengo lako, yani yale hiyo kesho yako na matamanio yako ya kufanikisha kitu fulani, ndicho atachokuwa anakiona kwako. Hata kuwa anaona background yako, yani maisha yako ya nyuma, hata kuwa anaona hayo, wala hawezi akajua. Na hata kama akitaka kutafuta, atatafuta tu kujua kwamba je, huyu mtu ni mwaminifu? Je, huyu mtu anaweza akafanya kazi? Basi hawezi akaanza kutafuta, je, amezaliwa kwenye familia gani? Kwao kuna matatizo gani? Hao ndio watu wanaweza kukusaidia. Sasa ili kwenye malengo yako, kwanza kuna mtu mmoja alisema kwamba ili mtu aendelee kuishi ni yule mtu mwenye malengo, lakini asiyekuwa na malengo anastahili kufa. Huo ni msemo wa mtu alisema kwamba utatumikishwa sana kwenye malengo ya watu wengine, watakutumikisha uwafanikishe wao. Kwa hiyo sasa hakikisha unavyotafuta marafiki au watu au partnership, watu wa kukusaidia wewe kutoka katika hali uliopo chini kwenda juu. Hakikisha unatafuta sana, unafanya connection na network ya watu ambao hawakufahamu ulizaliwaje, familia yako ikoje. Labda itokee tu kuna watu wana roho nzuri, kuna watu tumetofautiana, lakini asiyekufahamu ndio atakayekusaidia wewe kufika mbali. Hata kama akitafuta historia yako, atatafuta kwamba je, ni mwaminifu, kujua wazazi wako wanaishi wapi ili mfanye kazi vizuri, lakini hata tafuta madhaifu yako. Kwa hiyo hakikisha kwenye malengo yako una kwanza cha msingi zaidi kujiamini wewe kwamba ndio unaweza ukajisaidia, lakini huwezi ukafika mbali peke yako, lazima uwepo na watu ambao watakufanya wewe ufike mbali. Kwa hiyo stay there. Upo na mtaalamu wako David Mwangama, ni mtaalamu wa saikolojia, mtaalamu wa afya ya akili, mshauri na si karibu sana.